Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kusema hayo, na mimi nijielekeze kwenye suala hili la COVID-19. Mheshimiwa Spika, mimi niwaombe wabunge wenzangu wote kwamba tatizo hili ni tatizo lote sisi wote wa Tanzania. Hili tatizo haliangalii dini wala haliangalii rangi wala cheo wala kabila. Tukisimama hapa tukamshambulia mkuu wa nchi kwamba yeye haonekani, anaonekana waziri mkuu na anaonekana Ummy, hebu tujiulize kwenye vita. Hivi Brigadier General huwa anakaa mbele kwanza wampige yeye alafu ndo wale wa nyuma waje? Nani atawaongoza wengine? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, anachofanya Mheshimiwa Rais, ameteua watu kwa ajili ya kumsaidia kazi. Yeye ni rais ambaye anaangaliwa nchi nzima. Anaposema waziri mkuu ndiyo amesema rais. Anaposema Ummy ndiyo amesema rais. Serikali ni hiyo hiyo. Kikubwa hapa ni tuendelee kuishauri serikali wafanye nini ili maisha ya Watanzania yaendelee kuwa katika hali nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, tukisema kwamba mwenyekiti wa Chadema amezungumza ushauri ule uchukuliwe, mimi napata mashaka. Mwenyekiti ni mbunge, mbunge mwenzetu na ni kiongozi wa kambi ya upinzani ndani ya bunge letu. Kwa nini huo ushauri ameenda kuusemea da siku tatu zilizopita? Kwa nini huo ushauri hakuja kuusemea ndani ya bunge ili serikali iweze kuichukua? Tunaye Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, ndio mwenyekiti anayeongoza mapambano kwenye ile task force. Kwa nini tuzungumze nje? Alitaka kufanya nini ili Watanzania waone? Kwa hiyo tukizungumzia swala la siasa, CCM haitengenezi siasa, ila upinzani ndio mnaofanya siasa katika hili janga, na hili janga linamuumiza kila mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa Spika, tukisimama leo hapa, kwanza tumpe pole sana Ummy kwa umri wake, kwa namna ambavyo anapambana kama mwanamke katika kusaidia Watanzania. Tumshauri Ummy afanye nini, wapi amefanya sahihi, wapi hakufanya sahihi, ili aweze kufanya sahihi. Mheshimiwa Spika, nadhani hiyo ndio itakuwa jambo la msingi. Watanzania wanatuangalia nchi nzima, wanataka kusikia wabunge tunaishauri nini serikali, sio wabunge tunaibeza vipi serikali. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nishauri kwenye swala la mazishi. Mheshimiwa Spika, mimi niombe sana. Niliona juzi DC wa Mtwara amezikwa lakini hakuweza kufikishwa kwake. Mimi niombe kama inawezekana, kwa sababu hii sio Ebola, kama mtu anaweza akawekwa kwenye jeneza akasafirishwa akaenda kuzikwa kwenye familia yake, hata kama ni watu 5, 10, kama ambavyo wataalamu wetu wanavyoshauri. Mheshimiwa Spika, mimi naomba hilo litekelezeke. Naomba sana, kwa sababu machungu yaliyopo kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao ni namna ambayo watu wanazikwa kwenye maeneo tu tofauti na maeneo ambayo wao wanayataka. Kwa hiyo huo ni ushauri wangu. Lakini ushauri wa pili, Mheshimiwa Spika, tunayo mikoa, hatuwezi kupeleka kila wilaya vifaa vya kupimia COVID. Embu Mheshimiwa Ummy, kama inawezekana, kama vifaa vinatosha, kila mkoa kwenye hospitali ile ya rufaa wapelekewe vifaa vya kupima COVID. Kwa sababu ukipeleka kwenye hospitali ya kila mkoa, Mheshimiwa Spika, mfano Kigoma pale wako mpakani, mikoa ya Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mtwara wako mipakani, wananchi wanaingia na kutoka. Na hili swala la kubeza kwamba mlishauri sijui mipaka ifungwe au Dar es Salaam ifungwe, ndugu zangu, Dar es Salaam hakuna mashamba. Leo Dar es Salaam ikifungwa siku 21, chakula kinaingiaje Dar es Salaam? Watanzania hatuna utamaduni wa kuweka stoku ya chakula ndani. Tukilockdown Watanzania hawana utaratibu wa kununua chakula wakakijaza ndani. Unamwambia kaa siku 14 ndani, anakula nini? Anakunywa nini?
Asante sana Mheshimiwa Hasna Mwilima.
Kwa hiyo lazima tuliangalie. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja 100% na ninaendelea kumpa na mdogo wangu Ummy.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa mchango wako mzuri sana, na hasa hili la watu kuzikwa kwenye maeneo ya wapendwa wao, kwa kweli limetutatiza na sisi kama lilivyokugusa Mheshimiwa Hasna. Kwa mbunge wetu Mchungaji Rwakatare, Kwa kweli tulisimama wima kama bunge tukawaomba serikali watukubalie azikwe pale alipozikwa, familia yake ambapo ime kanisa, na natumaini wamefarijika wote na precautions zote, na serikali ikasimamia, na hivi sasa tunavyoongea anazikwa Mheshimiwa Ndassa na precautions zote bila kucompromise anything, lakini at least analala mahali pao. Tatizo la jambo hili kutokuangaliwa vizuri ni kwamba baadhi ya watu wengi sana hawatapelekwa hospitali kwa sababu familia inafikiria tukimpeleka mpendwa wetu ndo harudi tena. Yaani kurudi ni majaliwa kwamba kapona, lakini asipopona ndo basi. Ile fikra ya kwamba anaondoka ndo kwa heri, bora tuwe naye hapa hapa, afia hapa hapa, tumzike wenyewe. Kwa hiyo hili serikali iangalie kama kuna hali fulani ya kuweza kutake precaution, hata kama ni kwa gharama ya wafiwa, kwa maana ya kumhifadhi vizuri ili aweze kubebwa marehemu kurudishwa kwao. Hilo litatoa moyo mweupe sana kwa watu kwenda hospitali, lakini wakiamini kwamba tukimpeleka huyu ndo basi, itakuwa ni shida kubwa. Mheshimiwa Dr. Swale Semesi, ajiandae Mheshimiwa Kamishna Mary Chatanda.
Na Mheshimiwa Spika, nami naomba nitoe mchango wangu katika wizara hii na nitajikita specifically kwenye corona inayotukabili sasa hivi. Mheshimiwa Spika, nina wazo la kwanza, nalo ni utolewaji wa elimu na kinga juu ya swala hili. Bado kama serikali tumesuasua sana kwenye hili, especially ugonjwa huu maana yake ni nini na nani anapata madhara gani na jinsi ya kujikinga nayo. Mfano dhahiri ni humu ndani bungeni, tunaomba elimu itolewe mahususi kuhusu ugonjwa huu na jinsi ya kujikinga. Mfano mmojawapo wa kujikinga na ugonjwa huu ni kuvaa hizi barakoa. Lakini utaona wengi wetu hata uvaaji wetu na matumizi ya barakoa badala ya kuwa kinga, basi inakuwa ni kimojawapo chochezi cha maambukizi. Kwa hiyo ninaomba sana serikali, Mheshimiwa Ummy, najua you've been overworked na overwhelmed na situation, lakini bado naomba uongee na wizara yako husika watoe elimu kwa wananchi. Tunajiangamiza wenyewe kwa kukosa taarifa sahihi na maarifa yanayotakiwa. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nigusie katika ugonjwa huu ni umuhimu wa kuangalia mikusanyiko tunaicontrol vipi, especially kwenye public transport, kwenye maduka, kwenye masoko, kwenye nyumba za ibada. Bado ni changamoto kubwa na riski iko kubwa sana. Naomba serikali itoe maelekezo ya nini kifanyike. Moja ya moves tumesema kwamba tuvae barakoa, basi naomba tutusisitize na iwe kikanuni, basi ipewe nguvu umuhimu wa kuvaa barakoa, tunazivaaje especially kwenye maeneo ya mikusanyiko. La tatu, Mheshimiwa Spika, naomba ifanyike modeling ya different scenarios of expected trends za huu ugonjwa. Expected trends za huu ugonjwa, asante. Curve so far iko kwenye peak, inapanda. Basi naomba wataalamu wahusika wafanye means mbalimbali za kuangalia curve inaendaje ili flatten, na wafanye scenarios mbalimbali kama je the moves, samani barakoa inanitesa kwenye kuongea, na kama tunaenda with the same interventions, hii curve itaendelea kupanda au itaendelea kushuka, na hii pia iwe ina budget implications. Mheshimiwa Dr. Mpango, naomba ulizingatie hili. Nilikuwa nafikiria by now serikali ingekuja na budget mbadala na hela mahususi, kwa sababu hili ni janga, haliondoki leo wala kesho, na we are not so sure litaisha lini. Kwa hiyo kuna social implications, kuna economic implications. Basi naomba tufanye modeling, wataalamu wapo watusaidiane, Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango, tuangalie the way forward. Swala la nne, Mheshimiwa Spika, naomba niligusie ni swala la utoaji wa taarifa. Taarifa so far utoaji wake umekuwa una utata mkubwa sana, na hii inaleta taharuki. Namba mbili, sio tu taharuki, hata matakwa ya WHO inatakiwa tutoe information. Lakini ukiangalia kwenye the past 3 days, tarehe 26, 27, 28, sisi kama serikali hatujatoa taarifa. Hii ina maana gani? Hii itatukwaza sisi kama taifa kupata ushauri wa kitaalamu na fedha kwa wakati kama a global pandemic, ili tutimu hapo na wenzetu tupate Means za way forward, tupate hela za ufadhili na technicalities, how to go about it. Hatuwezi kujifungia wenyewe tukasema tunapambana wenyewe kwa kujifukiza bila kuchukulia WHO inatoa mwongozo gani katika nchi mbalimbali. Na sisi kama taifa vile vile tunaweza tukawa tuko accused of concealing information, hatutoi taarifa kwa nchi nyingine jirani, na tumeshaanza kuona effect za unyanyapaaji kwenye nchi ambazo zinatuzunguka kama Uganda, madereva wetu wa maroli wanazuiwa, na Rwanda, Zambia, Kenya. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukawa tunafanya kazi as an island wakati tunaangamia, Mheshimiwa Spika. Kwa hayo tu machache, naomba serikali yangu sana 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 itoe elimu, ishare information na ifanye modeling way forward kuhusu huu ugonjwa na idadi ya vifo. Kwa kweli naomba information ziwe correct ili wananchi wajue ukubwa wa swala hili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.